Okay, what is trending right now ni kuhusiana na Abigail Chams pamoja na TID Mnyama. So TID jana alikuwa kwenye interview na Sky pale SNS, na by the way aliongea mambo mengi sana kuhusiana na reunion yao TID pamoja na Q Chief. So tunafahamu sasa hivi Top Band imerudi, so kuna project inaandaliwa na wanaendelea kufanya makubwa by the way. Sasa kwenye interview ile TID alizungumzia kuhusiana na kuna binti nilimsikiliza, binti fulani anasema hajui kupika ugali. So kuna culture ambayo Watanzania, yani kuna zile traditions ambazo watakiwi Watanzania waziache. So Abigail Chams ni mmoja kati ya mabinti ambao walizungumziaga kwenye interview akiwa ayotv, alisema kwamba hawezi kupika ugali. So hicho ni kitu ambacho kili trend siku ya jana baada ya Abigail Chams kuweza kurecord, I don't know ilikuwa ni simu ama ilikuwa ni voice note imevuja. So alizungumza akimsema TID na kusema kwamba yule mbabo mwenye kipara anatakiwa achukue time yake atu advise sisi watoto wadogo vitu vizuri, like sio kuinsult kwenye mitandao ama kwenye social medias kwa vitu ambavyo ameviongea TID. So nataka nikuachie alichokizungumza Abigail Chams, alafu tutamsikiliza TID alizungumza kitu gani, alafu niambie je, alichokizungumza TID ni sawa na Abigail Chams alichokizungumza ni sawa ama Abigail Chams amepanic. So tunafahamu TID ni mtu wa masihara muda mwingi by the way. So here is Abigail Chams.
Okay, kwanza yani mimi nikatumiwa clip nikaona, yani kwanza nilikuwa sijui TID ni nani, nikaona kuna mbabu mwenye kipara ananizungumzia kwenye social media kwamba sijui kusonga ugali, sijui TID ni nani, nikaona kuna mbabu mwenye kipara ananizungumzia kwenye social media kwamba sijui kusonga ugali.
Oh, what? Did she say babu? No, no, no. No way.
Alafu nikaona nisiongelee, yani nisiseme chochote kwa sababu mimi nimelelewa kuheshimu watu wazima. Alafu na nikimwangalia anaonekana kama sio baba yangu, basi nadhani kama atakuwa mkubwa zaidi ya baba yangu.
Oh.
Lakini nilijifunza kitu kwamba mabinti wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu the mentality za watu wengi wanafikiria yani msichana lazima mpaka ujue kusonga ugali ndio unakuwa ni mwanamke, and I think that's very wrong.
Okay.
Na nimegundua kitu kingine pia, kuna wababa watu wazima badala ya kutumia social media zao kutu empower sisi mabinti zao ili tujifunze kutoka kwao, wanatumia mitandao kudemoralize, demoralize the new generation. So mimi ninamwombea tu awe na wisdom.
Did you say what? So tumsikilize TID pia alipokuwa kwenye interview na Sky. Yeye alizungumza kitu gani ambacho Abigail Chams amekuja amesema kwamba ni kama ameambiwa maneno mabaya, yani kwamba hao, yani sio lazima kujua kupika ugali.
Hivi unamuona muziki mmoja nimemwona ajui hata kupika ugali. Anasema, I don't know how to cook ugali. Yeah, the ugali, what is ugali? Ugali. So like, yeah, man, what's wrong with her? She was born in Tanzania.
Oh yeah.
Hey, damn, this is where we going. Hapana. We need to know our roots. We need to practice our traditions. Wazee wetu walipewa mapenzi ya wali nazi, nazi tatu tena. Pikwa wali ule umepikwa nazi. Hata kama mke wako alikuuzi, alikufanyia ubaya,
Oh yeah.
Limewekwa kaa juu, limeandikwa mimi ni wako wa daima peke yako.
zimewekwa kaa juu. Unakutana na wali nazi, mchuzi wa nazi, maharage ya nazi.
Lakini kipindi hiko anakuambia hivyo, ujue mama mtu mzima anakuambia hivyo, au mke wako anakuambia hivyo, na lile kawa tu limekuwa shanga shanga pembeni, limevalishwa sidiria,
Yo, Q Chief.
Na shanga
imetiwa sumini, mnaenda kwenye chakula kunatiwa sumini, wali udilia inatiwa sumini, yani ile yote kukukatakata vipande pande vyako vya moyo uwe.
No.
That was natural.
Yeah.
Yeah.
Natural love. Ndio maana tunarudi kwenye Uswahili wetu, wali nazi ni mapenzi halisi kabisa.
Yeah. Okay, so hicho ndicho alichokiongea kupitia interview, na by the way hakumtaja mtu yeyote, lakini watu wamechukulia tu hiyo kauli kwamba Abigail Chams aisha kuzungumza kwamba hawezi kupika ugali. Na hiyo video ambayo nimekuwekea hapo, hii ilikuwa ni video by the way ambayo imewajumuisha wasanii wa kike walioimba kuhusiana na ni kama Superwoman fan hivi. So hichi ni kitu ambacho yeye alijaribu kukuonyesha kwamba sasa hivi labda anajua kupika ugali na vitu kama hivyo. So niambie kwenye comment section alichokiongea Abigail Chams ni sawa na TID alichokiongea ni sawa. Nataka wewe uwe judge hapo kwenye comment section. Mimi ni Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.